Jamii ya Kizanzibari inakumbwa na changamoto mbalimbali katika kuyafikia malengo na ndoto za kujikomboa kiuchumi. Wananchi wamekuwa wakiitikia kauli za viongozi mbalimbali ili kuhakikisha nadharia ya umaskini inafutika katika kizazi hiki, lakini bado kuna vikwazo kadhaa vinavyorejesha nyuma jamii yetu. Kiongozi unaweza ukasimuliwa na kuhadithiwa juu ya vikwazo hivyo, lakini bila kujionea mwenyewe ukashindwa kupata njia stahiki ili kuzitatua changamoto hizo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa ni mfano wa kuigwa katika kuyakisi maneno haya, katika kuzifuatilia changamoto za kijamii mitaani na kuhakikisha zinasimamiwa na hatimaye kutolewa ufumbuzi. Kupitia ziara zake mbalimbali alishanukuliwa kwa kusema kuwa watendaji waache viti, waende kwa wananchi kuangalia changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi. Meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ni miongoni mwa watendaji waliopokea kauli ya Rais wa Zanzibar na kutekeleza kwa vitendo, hatimaye kufikia katika jamii, kusikiliza changamoto za umeme na kupanga mkakati namna bora ya kuzitatua changamoto hizo. Ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 1 Disemba 2021 ilimlazimu meneja mkuu wa shirika la umeme ZECO kufika katika jamii ya wakulima na wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, na hapa anatuelezea kusudio la kufika kwake.
Lengo kubwa la ziara yetu hii ni kuja kuwatembelea wale wajasiriamali wa kilimo ambao wanautumia umeme huu kwa ajili ya kilimo. Nafikiri mnasikia kwenye vyombo vya habari Mheshimiwa Rais mwenyewe anahamasisha wajasiriamali katika kuhakikisha kwamba wanajikomboa katika kujitafutia maendeleo yao, na sisi wasaidizi wake basi tupo nyuma yake bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kuangalia maeneo yenu ambayo ya kilimo tunahisi kwamba umeme mnauhitaji katika kuzalisha. Na kwa muda huu shirika la umeme la Zanzibar ZECO linajitahidi kuweza kusambaza umeme kwa kutumia bajeti ambazo inazo, lakini kwa wakati huu na kutokana na mahitaji ambayo yapo ni makubwa sana ya umeme, basi tumeamua kuja na mpango mwingine wa kuandika mradi kabisa, na ndio maana tunakuja hapa kuwasikiliza ili tuweze kuwaingiza katika miradi yetu, miradi ambayo sasa itawafikia kila mtu katika kusambaza umeme. Kwa hiyo tukiitisha watu, jitahidini kufanya mwitikio ili tuweze kuwasikiliza vizuri, na kwa sababu nyinyi ndio maeneo ambayo mnayafahamu wenyewe wenyeji, sisi ni wageni.
Waswahili wanasema safari moja huanzisha nyingine, na haikuwa kwa ajili ya wajasiriamali pekee na wakulima, bali hata wananchi wa kawaida walineemeka na ziara hiyo. Mahitaji ya umeme yanahitajika katika shughuli zetu za kila siku na si kwa wajasiriamali pekee. Katika ziara hiyo, wananchi wa mkoa Kusini hawakuacha kuyaeleza yanayowasibu juu ya upatikanaji wa huduma ya umeme.
Sisi tatizo letu kubwa kwa upande wetu, tuna nyumba nyingi na foundation nyingi kwa upande wetu sisi, lakini umeme nguvu ya kufikisha hapo hatuna, na tunautaka hata leo kama itawezekana, inshallah tunaomba tusaidiwe kwa hilo.
Kuhusu umeme hauna nguvu, tuna matatizo kwa tivuli, hata mashine haina nguruma freshi. Sasa kuta kuta umeme madam haina nguvu, wananchi wengi maji hayana Afrika, transformer kivuli haina nguvu.
Sisi hapa tunasumbuliwa kweli na tatizo la umeme. Ikafika usiku ilo swala linakuwa kubwa na kero. Ikafika mida saa 12 tu hadi mida saa 6 5 ndio inakuwa afadhali. Kiukweli hasa tuna tatizo kubwa. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa utusaidie ili tatizo liondoke.
Kutatua changamoto zinazowakabili wananchi katika upatikanaji wa huduma za umeme ndio matokeo makuu yanayosubiriwa katika ziara hii, kwa vile utekelezaji si jambo la ghafla na si jambo la kusema kuwa likawa mipango na mikakati mizuri ya shirika ndio inayopelekea kuyafikisha haya katika mahali penye kuridhisha na utoaji wa huduma iliyo bora. Shirika linaahidi nini katika kuzitatua changamoto hizo?
Hadi hapa mbele hapa. Hii kule inaenda karibu na Bwejuu na vibangalo vyote vya kule ndani. Kwa hiyo kama tutajenga hii moja ambayo tumetoa kwenye transformer, hatujamlisha mtu bado. Kwa hiyo tunategemea kupeleka mpaka pale. Tukifika pale ndo tunaanza kuilisha kwa wateja wa kule. Alafu hizi za mbili za mwanzo tunazitoa kwenye ile line ambayo imezidiwa, kuiacha iwe free kwa ajili ya matumizi hapa mitaani. Ili ile kule kama wale wazungu ambao wamejenga vibangalo, wamejenga nini, tunawapa ile sakiti yao peke yao. Kwa Tokea hitilafu maana yake itakuwa ipo katika ile circuit ile kule, ili hii huko ambayo itabaki salama. Kwa hiyo tunategemea kidogo kwa tulivyoweka na tutavyofanya, naweza tukapata solution, japo kwa hatukupata kuja kwenye hii kazi. Tutaijenga mpaka maeneo karibu na kituo cha polisi pale. Halafu pale tutawapunguza wananchi ambao wanakaa mwanzoni mwanzoni hapa kwa kuacha nyuma hapa, wale wote watapata transformer hao. Watapata transformer hiyo. Then kutoka pale polisi kuelekea juu kule kwa komando na nyingine kule mpaka gereji. Kule maana kule lazima tutaangalia uwezekano kama kuna uwezekano wa kuhitajika transformer, ndio lazima tuwekee transformer kwa sababu kule line tayari tumedaka, tumeshusha baadhi ya vitu vingi tu, kwa bado weka transformer, lakini pati za transformer zote ziko tayari. Kwa
Fikiri kwamba yapo, na kwa bahati nzuri mnayakabidhi katika ngazi kubwa sana, kwa hiyo yatatatuliwa inshallah.
Kusudio la pekee lililopelekea chimbuko la ziara hii ni changamoto za wajasiriamali na wakulima, na ndio maana katika ziara hii meneja mkuu wa ZECO aliambatana na waziri mwenye dhamana ya kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo, Mheshimiwa Sudi Nahoda Hassan, katika kuangalia namna bora ya ukuzaji wa wakulima kiuchumi kwenye swala la upatikanaji wa huduma ya umeme. Jambo gani wanalieleza wakulima hao na nini kinawakwaza katika harakati zao juu ya upatikanaji wa nishati ya umeme?
Hatuna umeme, lakini tunatumia sana jenereta. Lakini jenereta kwa unaweza kutumia katika wiki 60,000, na usiku moja tu yakikosekana maji, basi ni hasara kubwa sana katika mazao. Kwa hiyo hatuna jinsi, inabidi lazima tupigane hivyo hivyo ili tufanikishe kile kilimo chetu tunachokihitaji.
Shida yetu hasa katika hizi shughuli zetu za ukulima ni umeme, kwa sababu huwa tunatumia hizi jenereta na huwa zinatugharimu sana kutumia mafuta. Huwa tunatumia mafuta, tunanunua, na mnajua bei ya mafuta namna ilivyo, inapanda inapanda inapanda. Kwa hivyo huwa inatugharimu. Sasa bahati nzuri tumejiorganize pamoja sisi wakulima wa Mtule katika hili eneo la Kipilipilini, na tulianza hatua za kutaka kufanya mchakato wa kuletewa umeme. Bahati nzuri tumepeleka proposal zetu shirika la umeme, na mwakilishi wetu amefanikiwa pia kukutana na meneja wa ZECO, na bahati nzuri alituahidi kwamba atakuja, na leo hii amekuja kweli kujionea wenyewe.
Baadhi ya wakati matumizi ya nishati nyingine za umeme hukatisha wananchi tamaa kutokana na gharama za juu katika matumizi ya nishati hizo, na hapa ndiyo kunafanya uhitaji wa huduma ya umeme inayotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa bado ni ya chini, na lengo kuu ni kuwajali wananchi wake. Wakulima na wafugaji wa samaki wanaathirika vipi na matumizi haya ya nishati nyingine za umeme?
Shida yangu mimi ninavyosema tu, shirika la umeme litusaidie tuvutiwe umeme. Kupiga kwa generator inakuwa ni hasara kubwa, tunatumia pesa nyingi, na wakati mwingine mazao yanaharibika, tunakuwa tuna mwenyewe tunalolipata. Mimi baada ya kuvuna tu mara tatu nikaacha moja kwa moja kutumia generator, sababu ilikuwa ni hasara tupu. Sasa ndipo ndio nikaamua kuja zangu shirikani kwamba umeme ili nipate kutumia umeme.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ufugaji wa samaki, tunatumia gharama kubwa kupitia jenereta na mafuta. Kwa mfano, ili bwawa letu tunakuwa tunalisafisha kwa wiki, tunasafisha mara moja, na tunatumia ili manake lijae kwa kiwango tunachokitaka cha kitaalam, tunatakiwa tutie ujazo wa lita 15 ambao huwa tunatumia takriban 20,000 kununua mafuta. Sasa ukizikalkuleti kwa mwezi unakuja ona kwamba tumetumia pesa kama 80,000. Sasa hichi ni tatizo na ni changamoto kubwa, kwa sababu laiti kama tuna umeme basi tusingefika gharama hizo kwa ajili ya kulijaza hili bwawa.
Hapa tupo shambani, shamba ambalo tuna shida au tuna tatizo la jua, na jua tunashindwa kucontrol maji kutokana na mafuta tunatumia mengi, mafuta mengi, yani tunatumia pesa nyingi kuliko ni maji inakuwa kidogo. Lakini iwapo kama tunapata umeme, basi tutakuwa afadhali kutumia gharama, ku minimize gharama zile kwa kidogo, ili tupate kile kipato kikubwa, kwa sababu pilipili boga hii inaiva bila wakati, na hii inatokana na jua kuwa kali sana, ambapo kila tukipiga maji, maji yanakuwa kidogo, Lakini gharama inakuwa kubwa. Iwapo tukipata umeme basi maji yatakuwa mengi na gharama itakuwa kidogo, na sisi wakulima tutapata faida kubwa kiasi ambacho hata serikali itakuwa inapata kipato katika kupitia wakulima, kwani watu tunalipa tukipeleka sokoni, watu tunakata vyeti na tunakuwa tunalipa katika halmashauri zile au wale wenye wanahusika na vyeti.
Kutokana na changamoto hizo zinazokabili wakulima wa mkoa huo, wanaiomba nini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la umeme ZECO?
Sisi kubwa tunalomba tupate msaada wa umeme ili tufanikishe kilimo chetu, twende tuzidi kupata hatua nyingine na nyingine.
Yangu ni kuiomba serikali, ni kuliomba shirika la umeme ZECO lituletee umeme katika vijiji vyetu, ili hizi gharama za maisha za kujinasua na umasikini tuondokane nazo.
Je, shirika la umeme limejipanga vipi katika kutatua changamoto za wakulima na wafugaji katika mkoa wa Kusini?
Maombi kweli ni mengi ya wanaotaka umeme kwa ajili ya kilimo. Tumeanzia Kitogani, tumepita Mtule, tumepita Paje na sasa tupo Bwejuu. Tukitoka tunaelekea Jambiani, Muungoni na Makunduchi kuja kuona hii hali halisi. Na bahati nzuri nimekuja na engineer huyu wa zoni ya Kusini, na nitampa kazi ya kufanya tathmini, kuweza kuleta tathmini ofisini na kuweza kujua nini cha kufanya kutoka hapo. Kwa hiyo nakuahidini kwamba umeme utafika mpaka katika kona zenu zote za mashamba tukijaliwa na Mungu. Kwa hiyo kwa hilo nafahamu uzalishaji wa jenereta, hata sisi shirika la umeme pale tunaujua ni kitu gani, kwa kutumia mafuta. Mafuta ni gharama kubwa, na kwa mwananchi wa kawaida kwa kurun jenereta faida kweli hawezi kupata. Kwa hiyo tumekisikia kilio chenu, na kutokana na wingi wa maombi ya umeme kwa ajili ya mashamba, basi hili tumelizingatia, na ndio maana nimekuja mwenyewe makusudi hapa.
Wakulima wa mkoa wa Kusini wa Unguja wana neno gani juu ya ziara hii ya meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar na waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo?
Shukuru kupata ziara hii kwa kutembelewa na wakubwa wetu hawa wa nchi ili kutujua shida zetu na matatizo yetu ambayo yanatupata huko katika maeneo yetu ya kilimo. Tunafarijika sana ili kuweza kufika kwao, na hisi ndio itakuwa ndo mafanikio yetu.
Ujio wa meneja mkuu na uzungumzia kwamba tutakuwa tuna matumaini makubwa kwamba kupata umeme, kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu wa shirika. Kwa hiyo yeye akipata idhini kutoka serikalini, bila shaka tutakuwa tutafarajika, kwa sababu tunapopata umeme hata kilimo, mifugo pia itakuwepo, kwa sababu tunafuga ila tunatafuta vibatari, nini, kandili zile au sola. Sola inakuwa haina joto sana kwa vifaranga vidogo. Kwa hiyo ujio wake leo umetupa faraja kubwa sana kiasi ambacho tuna matumaini ya kupata umeme kwa haraka sana.
Mwenyeji wa ziara hii ambayo ameifanya meneja mkuu shirika la umeme Zanzibar ilianzia maeneo ya Kitogani, Paje, Bwejuu, Jambiani hadi Makunduchi ni Mheshimiwa Sudi Nahoda Hassan, waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Paje. Anaizungumziaje ziara hii kwa mafanikio ya wakulima na wajasiriamali?
Lakini niwashukuru uongozi wa shirika la umeme kwa jitihada zao ambazo leo tumeweza kuzichukua, kwa sababu tumeanza na mvua tumeroa, lakini mpaka sasa hivi tumekauka na bado tunaendelea safari na safari. Kwa kweli lengo letu kuu leo kwa sote pamoja tumekuja kuangalia matatizo ya mambo ya umeme ambayo yanawasumbua wananchi. Tumeweza kupita maeneo mengi ambamo walisema kwamba wana matatizo, na matatizo yenyewe yalikuwa makubwa ni kwenye mashamba, kwa sababu mashamba yao mengi ambayo wanalima wananchi kule, wanalima kilimo cha kumwagilia maji, lakini kilimo kile wanatumia jenereta. Kama tunavyojua bei ya mafuta ya petroli ni bei sio nzuri au sio rafiki. Kwa hivyo wananchi wengi wanatumia jenereta. Kwa hivyo inaonekana kwamba hata mapato anayopata kwa kweli yanakuwa hayana tija. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba kuna ajira 300,000. Sasa ajira 300,000 na umo zinatokea umo umo.
Kwa sababu tayari wananchi wale wanapolima mashamba yao wanaajiri watu katika kulima mashamba hayo. Kwa hivyo tunasema kwamba pale ajira zipo. Kwa hivyo sasa hivi kubwa ni kuweza kukaa na wenzetu wa shirika la umeme na kuona jinsi gani tunaweza kuyatatua matatizo yale.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho kinatupa nafasi ya kukuandalia kipindi kingine kijacho. Kama una maoni juu ya vipindi hivi ama huduma mbalimbali zinazotolewa na ZECO, usikose kutuandikia na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Vipindi hivi hukujia kila siku ya Jumatatu na kurudiwa siku ya Jumanne muda kama huu kupitia hapa ZBC TV. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.